Na watu wanasoma kimakosa katika hasa sura al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, anaona kusimama aya tatu aunganisha zote katika swala. Qiraa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam si aya baada aya, aya baada aya, aya ya kwanza, aya ya pili, aya ya tatu, hivyo hivyo, kila aya kwa kisimamo chake. Wengine wana haraka, lakini Fatiha inasoma kadhalika sura nyingine. Alafu mtu ajue hapa anatakiwa kusimama, hapa sitakiwi kusimama. Na lillahi alhamdu, hizi masahif ya Mujamma Malik Fahd litibaat almasahif imeelekeza vizuri kabisa. Ukisoma misahafu ya Mujamma Malik Fahd na mingineyo pia, utawekewa alama pale kwamba hapa pana alama kusimama, hapa inajuzu kusimama na kuunga ni bora, na hapa inajuzu kuunga, kusimama ni bora. Alama zile zipo. Hapa hairuhusiwi kusimama. Hapa ukisimama sehemu moja huruhusiwi kutaka kusimama sehemu ya pili. Kwa mfano zile sehemu zenye vitone vitatu, ambapo ukisimama hapa mwanzo usisimame hapa sehemu ya pili. Iko katika sana sana utakuta wanaweka katika Suratul Maida, iko kwenye sehemu mbili. Maida zile sehemu mbili, eh? Moja qala fa innaha muharramatun alayhi, pana vitone vitatu pale, 40 sanatan yatihuna fil ard, pana vitone pale. Sasa ukisimama hapa fa innaha muharramatun alayhim, usisimame tena hapa 40 sanatan. Hiyo imetajwa na pia vile vile katika sehemu nyingine katika Surat Maida, ya ayuha ar-rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, katika sehemu zile imesema ya ayuha ar-rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, alafu ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك. Pale pana vitone katika sehemu gani na sehemu gani? Lam tu'min qulubuhum na alladhina hadu, sehemu ya pili. Alhasil, kuna sehemu zimeandikwa hivi, kwa ukisimama hapa usisimame hapa, kwa unaweza ukapita hapa kuja kusimamia huko mbele. Yaani kwa ufupi ni kwamba hii misahafu yaongoza namna ya kusimama, kwa sababu kuna sehemu ukisimama, mfano ukasema laqad kafara alladhina qalu, ukasimama, maana imeharibika bana. Hakika wamekufuru, kwa hakika wamekufuru wale ambao wamesema. Watu wote watakuwa wamekufuru. Unatakiwa uendelee usimame, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, simama hapo. Ndio sema njiani, katikati ya njia, katikati usimama, maana inakuwa imeharibika. Kwa hiyo kuna utaratibu, utasimama wapi, utaanzia wapi, mwongozo kama huo. Kwa hiyo na Qur'ani inasoma kwa talaki, kwa kupokewa, ukae kwa mwalimu akufundishe, akuonyeshe utaratibu wa kusoma. Na alhamdulillah misahafu inaongoza, hasa misahafu ya sasa iliyochapishwa inaongoza na kupa mwongozo kwamba hapo utasimama, hapo kadha, hapa kadha, utaanza hapa, utaishia hapa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika.